Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yanga Afrika, Yanga Afrika ya mataifa, Yanga umoja, Yanga umoja ya kimataifa. Naam, wale wapenzi wa Jangwani, kama unavyojua huo wimbo ni wimbo maarufu kuliko nyimbo zote Afrika Mashariki na Kati, na aliimba marehemu mtu wa miraba minne. Huyu si mwingine ni marehemu Pepe Kalle, Mkongomani huyu. Akizungumzia katika huo wimbo alikuwa anaisifia Yanga akisema Yanga Afrika, Yanga Afrika ya mataifa, yani kwamba Yanga kipindi hicho ilikuwa ni timu bora ambayo ni ya kimataifa zaidi, ambapo wote tunaijua Yanga ndio timu baba lao nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na ndio timu ambayo imeweza kufanya makubwa kuliko timu yoyote, kwani katika ubingwa wa Tanzania bara imechukua vikombe karibia takriban 27, na hii tunazungumzia kwamba ndio bingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga Afrika, Yanga Afrika, marehemu Pepe Kalle hakukosea hilo, na kwa kulithibitisha hilo viongozi wa Yanga wanasema sasa ni muda wa kurudisha fadhila kwa timu ya Yanga, ambapo mashabiki na wapenzi wa timu hiyo takriban msimu miwili mfululizo hawajapata furaha inayoistahili Yanga. Na wakizungumzia hilo wanasema Yanga sasa inaelekea kuwa ya kimataifa na timu na nyimbo za kimataifa zitazidi kupigwa kwa kadri siku zinavyozidi kusogea mbele. Na kwa kulithibitisha hilo, viongozi wa Yanga wametoa taarifa ambayo ni exclusive news kwamba Jean Marc Makusu, watu wengi wanamfahamu huyu striker namba 1 wa timu ya AS Vita, wengi wanamjua huyu mtu, ndiye aliyekuwa mwiba mkali katika ngome walipokuwa Simba Vita wanacheza na timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam na kuisumbua na kuweza kusababisha magoli kibao kijiji, yani tunazungumzia kijiji cha mabao iliyopigwa Simba 5-0 ilivyokuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kucheza na AS Vita. Pia Dar es Salaam walivyocheza katika uwanja wa taifa wa Dar es Salaam, Jean Marc Makusu alikuwa ndiye mwiba mkali katika lango la Simba, hapo kuzungumzia kupelekea dhahama ya mabeki ya kina Erasto Nyoni na wengine wengi waliokuwa wanamkabili na kuwasumbua kwa hali na mali, hivyo kupelekea kwamba Yanga Africa, Young Africans inataka kurudi kivingine, na wanasema makubaliano na Jean Marc Makusu na wakala wake na klabu ya AS Vita yamefikia pazuri, na wanasema sio muda, yani takriban wiki moja au mbili zinazokuja, Jean Marc Makusu anatua katika ofisi za Jangwani, yani makao makuu ya klabu ya Yanga ili kusaini mkataba. Wamesema mkataba wanaosaini ni mkataba wa miaka 3, kwani huyo ni mchezaji ghali na mchezaji ambaye anatumainiwa na timu nyingi kabisa Afrika Mashariki na Kati. Na Jean Marc Makusu ndiye atakuwa striker namba 1 wa klabu ya Yanga, na ndiye atakuwa, wanasema ndiye atakuwa mbaya wa Simba na kupelekea raha makubwa katika Simba na kupelekea ligi kuu ya Tanzania bara kuchangamka na kuwa ligi moja ya mfano. Naam, alipoulizwa kuhusu gharama ya mchezaji huyo, kwani anawindwa na klabu za Afrika Kusini na kuonesha kabisa dau lake ni kubwa, mwenyekiti wa timu ya Yanga Mshindo Msolla amesema Yanga ya sasa sio ya kimasiala, na Yanga ya sasa ndo inasadikika kuwa ni timu ambayo ina uchumi mkubwa kuliko zote Tanzania. Hata Simba inaweza ikafunikwa. Waandishi wa habari walivyokuwa wanamuhoji kwamba pesa inatoa wapi, akasema Yanga inafanya vitu vyake kimya kimya, na Jean Makusu muda si mrefu ndani ya wiki 2 anatia timu kusaini mkataba wa miaka 3 na Young Africans Sports Club, kwani mdhamini waliyempata Yanga ni mdhamini mwenye pesa za kutosha na sio pesa za mchicha, na pesa ambazo zinaweza kumchukua mchezaji yoyote yule Afrika Mashariki na Kati. Hivyo wana Yanga, kaeni mkao wa kula kumpokea Jean Marc Makusu. Kwa wasiomfahamu, unatakiwa uingie Vumbua TV uangalie mechi ya Simba dhidi ya AS Vita, miongoni mwa mastriker waliokuwa wakali wakisumbua ngome ya Simba na kuifanya walale na viatu ni Jean Marc Makusu, ambaye pia atakuwa ndiye striker namba 1 baada ya Heritier Makambo kuachia ngazi na kuelekea klabu ya Horoya FC ya Guinea. Hivyo basi sisi kama wanavumbua TV tunaitakia mema klabu ya Yanga. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.